BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Licha ya kufanyika katika eneo la wazi tena uswazi, lakini jambo lilikuwa jambo tena la haja, na unaweza kulihadithia popote kwa mapana na marefu. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Waghani wa shairi kutoka katika kila kona kisiwa cha Unguja walikusanyika pamoja kwenda kulinogesha jambo la mwenzao. Fani na mitindo mbalimbali ya washairi yalitamba katika kijambo hicho. Nderemo na vifijo vilihanikiza kwa ndugu jamaa na marafiki walioalikwa katika sherehe hiyo ya harusi. Maalim Saidi na Bibi Maya walikata utepe wa shughuli hiyo.
Mke hapigwi kwa fimbo, anapigwa kwa mapambo yale yaliyomurua. Bibi naomba sikia, mke ndoa nitulia, kila muda kwenye njia, hiyo si njema tabia.
Sasa huyo ni mkeo uliyemuoa leo, kwako iwe kimbilio, pengine sije kwendea.
Ndugu jamaa na marafiki walijimwayamwaya kwa mbwembwe na madaha wakibariki sherehe hiyo.
Niambie dada sura, naona leo ang'ara, nimekutoa kijora kama ulikipatia.
Dakta Mchina pamoja na kuliongoza jahazi akiwa MC, lakini naye hakuwa nyuma katika kuteremsha beti moja moja.
Sasa mwingine alobakia ni wengi wamebakia, ila muda wapotea mmoja na mshtua. Msimpe tumbo joto, kuna kiumbe mzito yule kabeba mtoto huku hatakiingia.
Burudani ilitawala, maana shughuli ilitoa nafasi ya magwiji na wanagenzi wakiongozwa na mkongwe Kasim Yusuf Muhammad almaarufu Zero Kasorobo.
Nyote kwenye pepo zenu ya Rabbi awabariki nyinyi nyote majirani. Rabbi aupe salama mtaa unaokaa, auepushe na kama unyonge na ufadha. Rabbi aondoshe mambo ya kinyama, majanga na mabala. Rabbi akubariki ninyi nyote majirani.
Ujumbe na maelekezo ya maisha ya ndoa yalitumika katika kuwapa darsa wa maharusi hao.
Hapa salamu kuja kumpa bibi hawezi takata kama hajampatia.
Halo? Naam. Naam. Salama tu.
Kama sabuni ulete ndipo mama takate.
Sijablock namba, niko kwenye shughuli sasa hivi.
Wape kizazi kizuri tena kile chenye kheri, kitomjua kahari Mola muumba dunia.
Ama kwa hakika hayakuanguka maneno ya washairi wa kale walionena, majirani pia nao ni wazazi, wangu na wako ndio mji ukavuma. Khadija Ali ni dada jirani wa mtaa awe shughuli hiyo, anasema vile walivyotegemea kuwa kijambo kitakuwa pambe na kimekuwa pambe pambe kweli kweli.
Tumeifanya vizuri na tunasherehekea vizuri kama yote. Baba yetu Baharia tunampongeza kwa alichokifanya, imeendelea vizuri, harusi imependeza. Nani twashukuru nao watungaji zetu mashairi kama wote tunashukuru, yani ametufanya vizuri, hakutufanya tetereti hata kimoja, na majirani wote wamehudhuria kama vile. Tunashukuru Mungu mpaka saa hizi. Yani jamani, wenzetu mkiona shughuli kama hizi jikusanyeni kwa wingi, musogee, yani kitu kiwe pambe kama tulivyokiaminisha, kama kitakuwa pambe na pambe haswa kama hivi tulivyojiaminia. Kwa hiyo alhamdulillah, asanteni.
Kijambo hicho kilikuwa kiko mgongoni mwa Rashid Juma almaarufu Baharia, kaka wa bwana harusi Ali Omar Juma, ambaye shukrani zake hazikuwa na kifani.
Kubwa napaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu kuja na kufika katika hili swala na
Wasiwazikane.
tukasaidiana kulisuluhisha swala mpaka likamaliza. Kubwa nashukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru wageni wote ambao walialikwa Katika shughuli wakahudhuria, na pia nashukuru majirani zangu, ndugu jamaa, marafiki wamealikwa nao wamehudhuria katika hii shughuli usiku.
Asha Saidi Yusuf, mwana wa Kindengereko, ndilo jina ambalo anatumia katika usanii. Ni mwanafamilia wa mashairi akitokea Kae Makunduchi, kusini mwa kisiwa cha Unguja. Amesema shughuli hiyo imewaongezea mahaba na mapenzi baina yao.
Leo nimehudhuria hapa katika shughuli ya mshairi mwenzetu. Tumekuja katika kijamvi cha washairi ambayo siku tuliofarijika, mwenzetu ameondoka katika ukapela, amepata mwenziwe, na tumefarijika na tumefurahi. Natoka maeneo mbalimbali, kama mimi natokea kusini Makunduchi, ndio nimefika hapa. Wako wanatokea Kisauni, Fuoni, wanatokea mjini, Amani, Magogoni. Yote katika jamii ya umoja ni mapenzi na mahaba ya kupendana, sio mahaba hayo sasa Mwenyezi Mungu, pendaneni, watu wote ni ndugu.
Kijambo hicho kifupi lakini kilichofana kimebeba dhana kibao, ushirikiano baina ya waghani wa mashairi, harusi. Kimepewa jina la Kijamvi cha Washairi. Kimetumika hapo kuwa ni sehemu ya uzinduzi wa mtindo wao mpya wa kusherehesha hafla mbalimbali za kijamii na kitaifa. Kijamvi kimezinduliwa Fuoni KWARARA maarufu Kidutani. Msimulizi wako jina langu ni Bakari Mshauri, mpiga picha wangu ni Abdillahi Manga. Asante kwa kuwa nasi.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.